Nataka nikuulize swali hili ambalo nahisi limekukaa sana moyoni na hauko nalo vizuri sana.
Lipi hili?
Umekuwa ukimlaumu sana Paul Makonda na ukimtuhumu kwamba ni miongoni mwa watu waliohusika kuratibu kwenye zoezi lililofanyika la kutaka kukuondoa uhai.
Yes.
Na umekuwa mara kwa mara unalirudia mara kwa mara na unamtaja mara kwa mara. Tuna maswali ya kujiuliza kwamba kwenye hili unazo evidences ambazo una uwezo wa kuthibitisha kikamilifu mahakamani pasipokuwa na shaka kwamba ni mtu aliyehusika ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa.
Nimesema hivi na naomba nirudie na niiweke vizuri sana. Kwa taarifa nilizo nazo, nilizopewa, patiwa na watu wengine, kwa sababu mimi ndiye niliyeshambuliwa, sio? Kwa taarifa nilizopewa mimi na watu wengine ambao pengine wana nafasi nzuri zaidi ya kujua kuliko mimi, ni kwamba alihusika, alikuwepo Dodoma, ndiye aliyewaongoza wale watu. Nimeambiwa na alipokaa wakati wananishambulia alikuwa wapi? Anasubiria nini? Wamalize kazi waondoke. Nimeambiwa niliposhambuliwa waliondokaje Dodoma? Waliwezeshwa kuondoka Dodoma. Hawakuwa watu wa Dodoma. Waliwezeshwa kutoka Dodoma na kurudi huku walikotoka. Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku mimi nashambuliwa, siku hiyo hiyo kulikuwa na shughuli Ikulu Magogoni. Na shughuli za Ikulu, shughuli za Rais Magufuli, Makonda alikuwa haachi kuhudhuria, kwa sababu Makonda alikuwa ndiye mkono wa kuume wa Magufuli wa kufanya haya mambo machafu haya. Kwa kila mahali rais akiwepo Dar es Salaam, Makonda anakuwepo. Siku hiyo hakuwepo kwa sababu alikuwa Dodoma akisupervise shambulio langu. Na walipokamilisha wakapewa ulinzi, milango, barabara zikafunguliwa, wakakimbia. Sasa haya ambayo nimeyasema ni mambo ambayo yanahitaji yachunguzwe. Yachunguzwe. Mimi ninafahamu na wengine mnafahamu. Ubalozi nani, serikali ya Marekani. Serikali ya Marekani imempiga marufuku Paul Makonda kuingia Marekani. Na sababu zilizotangazwa na serikali ya Marekani ni kwamba Paul Makonda ameshiriki katika kunyang'anya watu uhai. Serikali ya Marekani imemtuhumu kwa mauaji, mada, kuondolea watu haki yao ya kuishi. Huyu mtu alipaswa achunguzwe. Hizi tuhuma zinazotolewa na serikali ya Marekani za kumpiga marufuku hazikuwa za kuachwa hivi hivi. Marekani sio nchi ya adui yetu. Marekani ni nchi rafiki inayotusaidia mambo mengi, ikiwemo kufundisha mapolisi wetu, wapelelezi wetu. Wapelelezi wengi wa jeshi la polisi wamefundishwa na FBI Marekani. Marekani, vyombo vya ulinzi na usalama vya Marekani vinashirikiana na vyombo vya ulinzi vya kwetu. Hii nchi inayosema huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameshiriki kwenye mauaji, kwenye kipindi ambacho wote tunajua watu wengi waliuawa, watu wengi walipotezwa. Mimi nilishambuliwa. Wanasema wamemnyoshea kidole moja kwa moja. Na mimi watu walioniambia haya ninayozungumza, haya Marekani, haya yanajulikana.
Lakini haya yanayohusu shambulio langu specific sio watu wadogo, sio watu wa mambo ya kuokoteza. Ni watu ambao wana vyanzo vya uhakika vya nini? Vya masuala haya. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba mimi nina ushahidi wa kupeleka mahakamani kwenye hili, nitautoa wapi kama vyombo vya ambavyo vilitakiwa kuchunguza hili havitaki kuchunguza? Havitaki kuchunguza. Na sio havitaki kuchunguza kwa sababu haviwezi kuchunguza, ni kwa sababu wanajua watu waliofanya hivyo walitumwa. Mimi nimeambiwa, kwa mfano, nikupe mfano tu. Siku chache kabla ya kufa, ya kushambuliwa mie, aliyekuwa IGP aliondolewa nani, sio? Aliondolewa madarakani. IGP Ernest Mangu aliondolewa nani kwenye IGP, kapelekwa Rwanda kuwa balozi. Na nimeambiwa na watu wanaojua zaidi yangu kwamba kuna mtu alimwambia Magufuli, hili unalolipanga halitafanikiwa kama IGP huyu yupo. Huyu ana msimamo usio yumba yumba.
Mangu sasa.
Mangu.
Okay.
Na ni mtu wa Singida.
Ndugu yako yule.
Wewe sio ndugu yangu, ni mtu wa Singida Mnyaturu kama huyo David. Lakini akaambiwa kwa inabidi umuondoe huyu kwanza. Sijui kama ni kweli, lakini nimeambiwa hivyo. Akaondolewa, akaletwa Sirro, nikashambuliwa. Sirro amechunguza? Hakuchunguza hata kidogo. Hakuchunguza hata kidogo. Kwa hiyo haya mambo haya tunayasema ili yachunguzwe, wasije wakafikiria kwamba yataisha tu hivi hivi. Watu wengi sana nchi hii wameuawa au kupotezwa au kuumizwa kama nilivyoumizwa mie. Wote hawa hawatapotea tu hivi hivi. Yanahitaji majibu.
Lakini
sasa kwa hiyo kuhusiana na Makonda, nasema haya ili achunguzwe. Huyu mtu kuna vitu vingi vinavyoonyesha ni mhalifu kabisa. Kwa mfano, mimi nafahamu na nyie mnafahamu. Kama hamfahamu hamfanyi kazi yenu sawa sawa. Huyu mtu alikuwa amejipatia mali kwa unyang'anyi. Kuna nyumba ya mtu anaitwa GSM, sio? Kuna mtu anaitwa GSM alimnyang'anya nyumba. Tumeambiwa ameenda kumwambia hii nyumba Magufuli anataka umjengee nyumba hapo karibu na kwa Kikwete hapo, hilo eneo linaitwaje? Mitaa ya Kikwete Kikwete pale. Magufuli anataka umjengee nyumba.
Mikocheni.
Hiyo ni Hananasif nafikiri.
Hananasif.
Nafikiri kama. Yule bwana akajenga nyumba, kanunua kiwanja yeye kwa jina lake, kajenga nyumba, halafu Makonda akachukua zile hati akabadilisha ikawa nyumba yake. Mimi niliona kwenye mtandao nani wakili wa GSM akizungumza, yule wakili wake nani anaitwa nani? Yule nani yule wakili anajishughulisha na mambo ya mpira yule. Nilisoma naye bwana wa Iringa, nitamkumbuka.
Okay.
Anyang'anya watu magari. Yale magari ya anasa yale alikuwa anatembea akiwa mkuu wa mkoa. Ile nyumba aliyokuwa anakaa akikaa mkuu wa mkoa sio ya kwake. Hakuna mfanyabiashara aliyempona Makonda mji huu tunavyoambiwa. Achia mbali mambo aliyoyafanya usiku wa manane Clouds, ambayo yalifanya karibu na Pemnawi apigwe risasi na baadaye Akaondolewa kwenye uwaziri na Magufuli. Kwa huyu mtu ni mhalifu ambaye ni ajabu kwamba huyu mwenyekiti wa CCM anayesema yeye anapenda maridhiano, anapenda reform, anapenda mageuzi, anapenda nini. Huyu rais ambaye anajidai na hizi ara zake nne, amemfanya huyu mhalifu kuwa ndio mwenezi wa chama chake. Mtu ambaye kwa vyovyote vile akichunguzwa kwa haya yanayosemwa na haya yanayojulikana, kwenye nchi zinazofuata sheria angekuwa gerezani.
Okay.
Unanifahamu?
Sawa. Lakini kwenye hoja yako upande wako, tulichokuwa tunakisikia kabla ni kwamba ulikuwa unasubiriwa Lissu na jeshi la polisi kwenda kuonesha ushirikiano wa hiki unachokisema kwamba unakifahamu ili utekelezwaji ufanyike.
Ndio.
Ilifikia wapi pengine?
Kwani walivyokuwa wanasema wakati ule ilikuwa Ulaya, walikuwa wanasema amekimbia kesi, au sio? Ndio ilikuwa hoja yao. Hoja ya waziri wa mambo ya ndani wakati ule Kangi Lugola, hoja ya IGP Simon Sirro na watu wao wote. Amekimbia kesi, hatuwezi kuchunguza. Si nimerudi? Nimerudi 2020, ikabidi nikimbie tena walivyoanza kunitishia. Lakini nimerudi na mwaka mzima tangu nimerudi. Hawana mpango.
Na haujaenda kusema sasa kwamba kwa kauli yenu mliokuwa mnataka nifike uende.
Kwani hawanioni? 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 Faili si wanalo? Si wanalo faili? Faili wanalo nafikiri.
Okay.
Labda wana faili, na pengine nisiseme najua, kwa sababu wanaweza kuwa hata hawana hata faili, sitashangaa. Hawakuwaga na mpango, hawajakuwa na mpango wowote kuna, lakini nipo.
Okay.
Hakuna ambaye amekuja hata kuniuliza hivi, mheshimiwa, hii habari imekaaje? Hakuna. Kwa sababu hawajawahi kutaka kuchunguza. Walikuwa washiriki, walijua. Unanifahamu? Ukichunguza tukio langu sawa sawa, watu wengi sana watakuwa implicated, wengi sana, sio Magufuli peke yake.
Okay. Sawa, tunaona halifanyiwi kazi. Hitimisho yake kwako ni itakuwa hivi?
Litafanyiwa kazi siku moja, mazingira ya kisiasa yakiwa sahihi. Kuna siku litafanyiwa kazi.
Okay.
Haya mambo huwa hayaishi. Hayaishi. Kuna siku litafanyiwa kazi. Damu ya mtu huwa haipotei hivi hivi. Kitu kama hicho hakipo. Hawa wote waliouawa hawa wote, kuna siku tutajua nani aliyekuwa anatoa amri hizi, nani alikuwa anazitekeleza, ilikuwaje. Kwa hiyo na kwangu itajulikana tu.
Sawa, ziara zake
Nitakuwepo mimi, labda sitakuwepo, lakini itajulikana.
Sawa sawa, ziara zake ambazo zinaendelea, tunaelekea kuhitimisha bado mambo kadhaa. Ziara zake anazoendelea kuzifanya, matatizo anayoendelea kuyaibua katika baadhi ya mikoa anakopita, kauli anazozizungumza majukwaani, namna anavyodili na wafanyakazi wa serikali, hili unalionaje?
Ni Magufuli Redux. Magufuli Redux na maana kwamba ni Magufuli mwingine. Si ndio alikuwa mambo ya Magufuli haya? Au nakosea? Yale yale. Mambo yale yale ya Magufuli ya ku operate as if anamiliki hii nchi na watu wake na vitu na vilivyomo, ya kufikiria anaweza akaamuru mtu yeyote kufanya jambo lolote analotaka yeye, anayefikiria maneno ya mdomo wake ndiyo sheria, sio sheria zilizopitishwa na bunge.
Magufuli Redux. Tofauti ni moja tu. Hii Magufuli Redux inakuwa reenacted chini ya usimamizi wa Samia Suluhu Hassan, anayedai yeye anataka maridhiano, anataka mapatano, anataka tupendane, anasimamia mambo yale yale ya Kimagufuli. Kwa sababu yeye ndio mwenyekiti na ndio rais sasa. Haya mambo ya Makonda ni mambo ya Samia. Ni ya Samia. Mimi ninasoma vitu vingi sana. Kwa sababu na interest ya kujua. Nasoma katiba ya Chama cha Mapinduzi. Madaraka ya katibu mwenezi wa CCM yaliyoandikwa kwenye katiba ya CCM yanalingana kwa chochote na matendo ya katibu mwenezi huyu? Hayalingani hata kidogo. Hata kidogo. Kama hiyo ndio kazi ya uenezi wa CCM, basi hakuna chama tena pale. Hakuna. Sasa wanafikiria hii ndio namna ya kufanya nini? Ya kuisafisha CCM. Walifikiria hivyo wakati wa Magufuli. Magufuli alikuwa na dola la kutekeleza. Na dola la Magufuli lilikuwa usipodani unafichwa, unatekwa, unauawa, unafunguliwa kesi ya uongo, mambo yote haya. Hii ya Samia na Makonda itafika wapi kabla hawajaanza kufanya kuendana na hayo matendo ya dola ya Magufuli?
Okay. Sawa, tuna mambo mawili tu ya kumalizia. Cha kwanza, kulivuma hapa katikati kwamba Lissu amepata uraia Marekani. Wengine wakasema Lissu ana uraia wa Ubelgiji. Lipi sahihi? Una uraia wa Marekani, una uraia wa Ubelgiji? Na hofu ikatanda zaidi, wakasema huyu muda wowote anatukimbia.
Kama nikiwa na uraia wa Marekani, maana yake ni kwamba siwezi kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chadema. Kwa sababu kwa sheria ya sasa ya vyama vya siasa ni raia peke yake wenye haki ya kuwa wanachama wa chama cha siasa kilichoandikishwa nchi hii.
Okay.
Nikiwa na uraia wa Marekani au Ubelgiji, maana yake ni kwamba sina haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi wa kuchaguliwa wa kisiasa katika nchi hii. Siwezi kuwa mwenyekiti wa kitongoji, wala wa kijiji, wala wa mtaa, siwezi kuwa diwani, siwezi kuwa mbunge, na certainly siwezi kuwa rais. Unanifahamu? Sasa maneno yanayozungumzwa na mtu wa aina hiyo, kwa kuniangalia tu shughuli ambazo nafanya, unafikiri ni maneno yanayozungumzwa na mtu mwenye akili timamu? Yaani huyu anayetaka kuwa rais wa nchi hii achukue uraia wa nchi nyingine ili apoteze sifa ya kugombea urais wa nchi hii? Wanafikiria mimi mjinga kiasi gani? Kwa ni maneno ya kipuuzi ambayo hayastahili kupewa, yani hata kuuliza swali tu lina Linakudhalilisha wewe, linadhalilishi mimi.
Na wawakilishe walio wengi.
Shida yao najua wala sio walio wengi, yani maneno ya Makonda. Sasa Makonda, fikirie mtu ambaye una nini? Mtu ambaye una echo maneno yake Makonda. Mimi natembea sana, unanifahamu? Na shida ya nchi yetu ni kwamba tumezoea hivi, mtu anayetembea nje anatembea kwa mgongo wa serikali. Ukienda kusoma umeenda kusoma kwa mgongo wa serikali. Ukienda kwenye semina fulani umeenda kwa mgongo wa serikali au taasisi zake. Huwezi ukatembea nchi za nje kwa jitihada zako au kwa jitihada za watu wengine tu. Ukitembea kwa jitihada zisizokuwa za serikali au za taasisi zake, somehow watu wanaona kama kuna jambo si halali unafanya. Nimekwenda kwenye AFCON juzi. Mimi na ndugu zangu na kaka yangu, twendeni mpirani. Tuna timu ya taifa ya kwetu imefuzu. Twendeni tukashangilie. Watu wamevuta mamidomo hivi. Na nyie mko hapa. Kwa sababu wanafikiri ili uende kwenye shughuli kama zile, inabidi uende kwa mgongo wa TFF hivi au wa serikali hivi, au yani ukienda wewe mwenyewe watu wanashangaa, hii imekaaje? Sasa hiyo ni kwa sababu tu ya maushamba ya kwetu.
Ilikuletea shida kwa namna yoyote?
Haijaniletea. Nilikwenda, nimekaa vizuri, nimekwenda na bendera ya kwetu kubwa. Nakuta hawa ambao wamekuja na serikali hawana hata bendera. Hawana hata bendera. Ile wanawakilisha nchi.
Ilikufundisha nini hiyo?
Watu wanaenda kutembea tu. Kutisha sisi hapa. Sasa kwa sababu mimi natembea sana sana, natembea nchi za nje sana. Kwa watu wanafikiria, hey, jamaa huyu yani haiwezekani. Ndio zinatungwa nini?
Okay.
Inawezekana katika dunia hii na katika nchi hii mtu ukawa na shughuli zinazokufanya utembee nchi mbalimbali.
Okay.
Inawezekana kabisa.
Sawa sawa.
Na wala sio kitu sio kitu kibaya. Nje kuna kujifunza mengi sana.
Sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.